Na kinara wa Azimio Raila Odinga sasa anadai kwamba kuna ubaguzi katika utekelezaji wa miradi nchini. Akizungumza katika eneo la Budalangi katika kaunti ya Busia, Odinga amesema kero ya mafuriko ambayo inawakabili wakazi wa eneo hilo ingesuluhishwa ila serikali imewatenga. Aidha, Odinga na viongozi wengine wa Azimio wameshikilia kwamba watapinga vikali pendekezo la mswada wa fedha wa mwaka 2023. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Wakazi wa eneo la Budalangi wanazidi kuhangaika kutokana na mafuriko ya mara kwa mara. Jumanne wakifaidi kutokana na usambazaji wa chakula cha msaada, kinara wa Azimio aliyeongoza zoezi hilo akidai kama si siasa chafu, kero hiyo ingeshughulikiwa.
Tulifanya mpango inaitwa Koru Soin Dam, imechorwa na tayari mwaka jana walikuwa wameshaweka kandarasi kwanza kufanya kazi. Haya yote sasa katika ile mpango ya Bwana Ruto ya mwaka huu hakuna, haimo huko ndani. Hii ya Budalangi hakuna, ile ya Sondu Miriu vile vile hakuna. Hiyo pesa imeenda wapi? Hiyo pesa imeenda wapi? So wamepeleka maeneo zingine, Kimwarer, Arror na kadhalika.
Utapata mtu anachukua pesa yote ya kuchimba damu anapeleka kwao mahali hata hakunanga mafuriko, kwa sababu ukiangalia Western mzima yote hakuna damu hata moja. Ukiangalia Nyanza mzima yote hakuna damu hata moja.
Jumajana zaidi ya familia 6,000 ziliathirika na kuachwa bila makao baada ya ziwa Kanyaboli katika kaunti jirani ya Siaya kuvunja kingo zake na kutapika hadi kwenye makazi. Kero hiyo hata hivyo, wanasema inaweza kugeuzwa kuwa mradi wa kilimo cha mpunga.
Hii project ya Lower Nzoia ikifanya, we can bring 20,000 extra acres under irrigation, na itamaanisha sasa Budalangi inaweza kutoa mchele hata kuliko Mwea.
Viongozi hao aidha wakiisuta serikali kuhusu pendekezo la mswada wa fedha mwaka 2023 na ada ya nyumba ya 3%. Aidha, kashfa zinazoisibu serikali kama vile ya KEMSA na sukari yenye sumu, kulingana na wanaazimio, zimesababishwa na watu mashuhuri serikalini na kutishia kuwataja.
Baba, nataka kuhakikishia ya kwamba mimi nikienda bunge, this finance bill 2023 is not good for our people. Na mimi kama jeshi yako, I am going to oppose that bill.
Na mwenye aliongoza kafsha ya sukari ni waziri. Wiki ijayo nitakuwa nataja majina kule bungeni.
Tunaambia tu hiyo pesa sio ushuru, ati ni contribution. Kama ni contribution, basi ulize mtu ambaye anakubali atoe, yule ambaye hataki awachwe, sio? Sio hiyo ni lazima.
Kuhusu mchakato wa mazungumzo wa kikosi maalum kinachojumuisha wawakilishi wa Azimio na Kenya Kwanza, Odinga pia amesisitiza ni sharti suala la maadili ya siasa na uadilifu wa vyama vya siasa lijadiliwe ili kuzuia hulka ya kuhamahama. Wakazi wa eneo la Budalangi wanapolalamikia kero ya mara kwa mara ya mafuriko, viongozi wa mrengo wa Azimio wanasisitiza ilikuwa mojawapo ya ahadi zao msimu wa kampeni, ila hawakuchukua hatamu za uongozi, na sasa wanaitaka serikali kuu kufanya hivyo ili kutoa suluhu ya kudumu. Alan Ochanda, KTN News.